Ile plea member aliomba hapa na sijaona mtu akizungumzia hiyo. Mr. President wa Kenya William Samoei Arap Ruto, tumeona ile kazi ambayo umeanza kufanya Kenya hii, unatembea across the country kupeleka development. Umekuwa Western juzi, saa hii uko Nyanza, na sisi hapa Jacaranda, hawa watu wenye wamejaa Jacaranda hawa wote, kuna wakati Mr. President ulisema ya kwamba utaita hawa watu State House ili waweze kusemezana nao, tujue jinsi ya kupanga maendeleo ya Kenya, Nairobi na Embakasi East. Mr. President, as I stand here as the Speaker of Bunge la Mwananchi Jacaranda, tunakuomba ya kwamba hawa ni watu kidogo sana, kwa sababu State House inachukuanga watu zaidi ya 10,000 au hata hawajafika 5,000. Tunakuomba uturuhusu wakati utamaliza safari zako across the country, ita wabunge wa Jacaranda tufika pale State House. Kwa sababu gani mimi naomba hiyo nafasi? Ni kwa sababu maendeleo inaenda sehemu mingi sana. Sisi tunashangaa hapa Jacaranda na Embakasi East tulikosa nini? May you consider this region as you pursue development projects in Kenya, in Nairobi and also in Embakasi East. Vijana wako hapa wanahitaji kazi na empowerment. Wanawake wako hapa wanahitaji empowerment, wanahitaji biashara. Eneo hili halina soko. Tunaposema vijana wa mama wafanye biashara, hawana mahali pa kufanyia biashara kwa sababu sokoni haiko. You are constructing over 400 markets across the country. Please kindly, Mr. President, may you consider this region iweze kupata hata kama ni soko moja, ili hao watu wakitaka kufanya biashara wakuwe na mahali pa kufanyia biashara zao. Tunakuomba peana nafasi kwa watu wa Jacaranda wafike State House nao wajieleze, ili ujue ni masaibu gani wanapitia. Jambo la pili, nataka nikuje kwa mada ya hapa sasa. Watu wanauliza ya kwamba Raphael Tuju alikidnapiwa aje? Mr. Speaker, Raphael Tuju is suffering kwa ile kitu tunaita mkopa. Na hiyo ndio mambo Wakenya wanapitianga wakati unakopa, hata kama ni simu unakopa, unakopa pesa kwa bank. Hiyo ndio hali watu wanapitianga. Makosa Raphael Tuju amefanya yenye inafanya aende kotini ni ile mambo ya kujikidnap. Now, wakati Tuju anajikidnap ako kwa mikono za maadui zake. That is why President William Ruto amemwambia kwamba Mr. Tuju, you should be having honest friends. Kwa sababu hao watu wanatafuta ile mbinu ya kugonganisha Wajaluo na serikali. Na wanajua tukitesa Tuju, these people may even kill Tuju to gain that political mileage, ati ndio Wajaluo waseme ya kwamba serikali imeua Raphael Tuju. So I may urge the Tuju family, be careful with your son. Wacha kuachilia Tuju kwa mikono za kina Gachagua, kwa mikono za kina Kalonzo. Hiyo tactic yenye Tuju anatumia ni ile tactic ya Rigathi Gachagua. Unajua Gachagua wakati mambo iliumana pale Senate, aliingia choo kidogo, tukamwona kwa Karen Hospital. Tena akaambia Tuju ya kwamba ukiona kimeumana sana, we danganya we ni mgonjwa, uende Karen Hospital. And I think Tuju ako Karen Hospital penye Gachagua alikuwa. So hiyo ni njama ya Gachagua. Na mimi nataka kuambia Tuju, Tuju sasa niliona akisukuma kwa ICU, lakini Wakenya bado hawajamchukulia serious. Kwa sababu gani? Wakenya wanafikiria ni kipindi bado. Mimi niliona ni kama ako serious, lakini tumezoea kipindi ya kina Gachagua, so we think that Tuju bado ako kwa ile kipindi ya ati ya sympathy, but he may be serious. I may urge the Tuju family, if we will not take care of your son, these people may execute him na mupoteze Tuju tu kimchezo mchezo hivyo. Asanteni sana.